Sasa Radio.
Naam, natumai popote ulipo msikilizaji wa Star Radio hubuheri wa afya, umeshinda vema ikiwa ni Jumanne, ikiwa ni tarehe 10 tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2023. Karibu kwa taarifa zetu awamu hii ya saa 1, ijapo imekatika dakika 3 baada ya kutimu saa 1. Karibu, jina langu msomaji ni Collins Akaliba. Taarifa hizi zimeletwa kwako kwa hisani ya bima ya afya NHIF. Chukua bima ya afya NHIF itakayokuwezesha kupata matibabu kwenye kituo chochote cha afya kilicho karibu nayo. Kumbuka ya kwamba ukiwa na afya bora unapata maisha bora. Karibu. Mwanzo wa taarifa zetu ni kwamba gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amezindua kitengo cha wadi za kujifungulia kwa kina mama katika hospitali ya Lumakanda, eneo bunge la Lurambi. Wadi hiyo ni afueni kwa kina mama wajawazito katika eneo hilo ambapo sasa watapata huduma bora na za salama za matibabu na kupunguza idadi ya vifo vya watoto wanaozaliwa. Gavana Barasa amesema kuwa kutakuwepo na ushirikiano mkuu kati ya serikali ya kitaifa na ya kaunti ya Kakamega kuhakikisha kina mama wanapokea huduma bora za matibabu ndani ya muda mchache ujao. Hii hapa taarifa hiyo. Tukiachana taarifa hiyo, kwa taarifa nyingine ni kwamba swala la wanafunzi wa shule za msingi hasa watahiniwa wa darasa la nane kupachikwa mimba limeendelea kuzua tumbo joto katika kaunti ya Busia. Hali hii itaathiri pakubwa matokeo ya mitihani ya kitaifa kwa watahiniwa wa kike. Umaskini na ukosefu wa ufahamu wa kutosha kuhusu elimu ya hedhi zinatajwa kuwa baadhi ya sababu kuu zinazochangia hali hiyo. Katika shule ya msingi ya Ikiriameta katika kaunti ya Busia, wadi ya Ngurai Kaskazini, wanafunzi kadhaa wa kike hawajahudhuria maombi yaliyoandaliwa kwa watahiniwa wa darasa la nane, mmoja wao akiwa mjamzito na wengine wao wakiwa wamejifungua siku chache zimepita. Baadhi ya walimu wao walielezea kwamba wakati mwingine wao hulazimika kuwatafuta wanafunzi manyumbani mwao ili kuwarejea shuleni, baadhi ya wazazi wakilaumiwa kwa kuwapuuzilia wanao na kuwaacha wakisalia nyumbani wakati wa masomo. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina. Tukisalia kwa taarifa hiyo ni kwamba na kwa shule ya msingi ya Sikarira, hatua chache kutoka katika ziwa Victoria katika kaunti ya Busia, bado taswira ni hiyo, kwani watoto wa kike wamejiingiza kwenye ndoa za mapema kama anavyotueleza mwalimu wa shule hiyo. Wakuu wa shule katika maeneo hayo wameomba wazazi pamoja na serikali kuingilia kati na kuwasaidia watoto wa kike kunufaika kielimu katika jamii. Chama cha Azimio la Umoja One Kenya kimetoa wito kwa kukomeshwa kwa ubomoaji unaoendelea Athi River ili kuwafurusha wavamizi wa ardhi ya saruji ya Portland ya Afrika Mashariki. Viongozi hao wakilaani kitendo hicho wakisema kwamba tendo hilo halijafata sheria na wakitaja kuwa ni dhuluma kwa haki za kibinadamu. Haya yamejiri baada ya viongozi hao kuzuru maeneo hayo na kuzuiliwa na maafisa wa usalama kuyafikia maeneo halisi. Raila ambaye aliambatana na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka walizuru maeneo hayo na kwa malengo ya kuwatetea wakimbizi waliobomolewa nyumba zao katika maeneo hayo.
Paid.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ameyataka mataifa ya Afrika kutilia maanani suala la utoshelezaji vyakula. Wetangula amesema mataifa mengi ya Afrika hutenga bajeti kubwa kwa kufadhili vitengo vingine kama vile usalama, huku sekta ya chakula ikitengewa asilimia 10 peke yake kwenye bajeti. Akizungumza kwenye hafla ya kufungua rasmi mkutano wa tano wa majadiliano ya bunge na Baraza Kuu la Mabunge ya Afrika Mashariki kujadili kuhusu kutoshelezaji wa lishe bora, Wetangula kadhalika amewataka Wakenya kuzingatia uzalishaji wa vyakula vya aina tofauti tofauti badala ya kutegemea sana mahindi na mpunga kama vyakula vya humu nchini. Hii hapa taarifa hiyo. Na baadhi ya viongozi katika maeneo ya Nyanza wamewarai wananchi pamoja na viongozi wa maeneo hayo kukumbatia serikali ya Rais William Ruto wakisema kwamba ni manufaa ya maendeleo ya maeneo hayo. Viongozi hao wametaja baadhi ya miradi kama vile ujenzi wa barabara na miundo misingi ambayo imefanywa na serikali ya Kenya Kwanza, wakisema kwamba kwa muda wa miaka michache ijayo wananchi wa Nyanza watasherehekea matunda ya uongozi wa Rais Ruto. Viongozi hao walizungumza haya walipohudhuria mkutano wa katika maeneo ya Kasipul katika kaunti ya Homa Bay. Viongozi hao wamesema kubakia kwenye chama cha Upinzani kutasimamisha maendeleo ya wananchi katika maeneo yao, na pia wamemwomba mwananchi ama wananchi wanaoishi mipakani kudumisha amani. Na tukienda kwa taarifa nyingine ni kwamba gavana wa Kisumu Peter Anyang' Nyong'o ameitaka serikali ya kitaifa kubadilisha uamuzi wa kuondoa madaktari wa Cuba humu nchini. Gavana amesema hatua hiyo huenda ikaathiri huduma muhimu za afya katika hospitali za kaunti ambazo zilikuwa na madaktari hao. Gavana huyo amesema afya ni kazi ya ugatuzi na serikali ya kitaifa ili kupaswa kushauriana na serikali ya kaunti badala ya kuchukua ama kabla ya kuchukua hatua hiyo. Alibainisha ama amebainisha kuwa hospitali ya kufundisha ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga ilikuwa na madaktari watatu wa Cuba na serikali bado haijatambua wadaktari watakaojaza pengo hilo. Ingekuwa ni sawa kikatiba na busara kushauriana na serikali za kaunti kabla ya uamuzi huo kuchukuliwa. Anyang' Nyong'o ambaye alikuwa akihutubia wanahabari alisema kujiondoa kwa ghafla hakukuwa na maana ya huenda uamuzi huo ukaingiza taifa katika mzozo mbaya wa kiafya. Amesema ni kuchukua miaka ni rasilimali nyingi kutoa mafunzo ya wataalamu kama hao na kuongeza kuwa serikali lazima iondoe uamuzi huo na kubadilisha msimamo wao. Matamshi haya yanajiri baada ya waziri wa afya Wafula Nakhumicha kufichua kuwa Kenya haitazidisha kandarasi za madaktari wa Cuba ambao wamekuwa wakifanya kazi humu nchini tangu mwaka wa 2018. Licha baada ya hayo yote, muungano wa madaktari wakiwemo madaktari wa meno nchini bado wameonyesha kuunga mkono uamuzi wa serikali wa kuweza kumaliza kandarasi ya madaktari hao wa Cuba. Na msikilizaji, unaendelea kusikiliza taarifa za Sasa Radio. Sasa Radio ni stesheni inayokuwa kwa kasi katika mkoa wa Magharibi mwa Kenya. Unapoendelea kusikiliza taarifa zetu, msikilizaji, pia unajipatia nafasi ya kuwa mshindi wa milioni ya pesa. Na ili kushiriki kucheza loto, msikilizaji, nenda kwenye M-Pesa yako, kwenye paybill weka 777000, account name weka jina Sasa, na kwenye amount utaweka shilingi 50 hadi shilingi 1000 ili ujipatie nafasi ya kuwa mshindi hadi shilingi milioni 100. Changamka, cheza loto sasa ili uwe mshindi. Narejea na taarifa za kimataifa.
Hivi sasa, Sasa Radio.
Na hatimaye kimataifa ni kwamba zaidi ya Wapalestina 100 wameuawa katika mashambulizi ya angani kusini mwa Gaza, maafisa wa usalama maafisa wamesema, huku jeshi la Israeli likiendelea kulenga eneo hilo licha ya kuamuru raia kutorokea huko. Wengi waliouawa waliripotiwa kukimbia makwao kaskazini mwa nchi kabla ya kile kinachotarajiwa kuwa ni mashambulizi makubwa ya ardhi dhidi ya kundi la mwanamgambo wa Hamas. Jeshi limesema lilishambulia maeneo Hamas kusini. Pia kuna wasiwasi ya kuongezeka kuhusu hali ya kibinadamu huko Gaza. Marekani ilisema imekubali kuandaa mpango na Israeli ambao utawezesha msaada wa kufikia raia katika eneo linalotawaliwa na Hamas, kwani mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa yameonya kuwa mafuta ya hospitalini hayawezi kudumu kwa zaidi ya saa 24. Taarifa hizo, msikilizaji, kutoka katika bara za mataifa, basi natuhitimisha taarifa zetu awamu hii ya saa 1 na kutakia jioni njema, na kumbuka kwamba taarifa hizi zimetoka kwa hisani ya bima ya afya ya NHIF. Chukua bima ya afya NHIF itakayokuwezesha kupata matibabu kwenye kituo chote cha afya kilichoko karibu nayo. Kumbuka ya kwamba ukiwa na afya bora unapata maisha bora. Nakutakia usiku mwema, tupatane pia wakati mwingine. Mimi nimekuwa Collins Akaliba.
Habari kamili hivi sasa. Sasa Radio.
Hey, Mark, hey. Ni nini hiyo bana? Kwani kuna boli imechacha?